Ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta siku zote. Kama Mungu akilisimamia hili jambo, tashukuru sana. Maana ni muda mrefu mlipambania. Na muda mrefu nilikuwa na hii kiu. Mzee. Ah, salama. Ah, namshukuru Mungu kwa kweli. Heshima yako. Shikamoo mzee. Sawa. Sasa baba, kuna jambo hapa kama tulivyoongea awali. Huyu mjukuu wako anakuja huko. Na kama Mungu atafanya wepesi, naamini anaweza akatoka leo. Hilo jambo sasa ndio naolifikiria inanumiza kichwa kuhusiana na huo ujauzito. Ila tukikaa pamoja tutajua tunafanyaje. Kwa hiyo nilikuwa naomba umpokee. Nimeongea na mamake kila kitu, na mamake ndio amempa muongozo wa kufika hapo nyumbani. Nimefanya kama mimi sijui chochote. Lakini baadaye kufika hapo utamfahamisha Kesta atoke kwa shangazi yake afike hapo nyumbani. Yeye msimwambie chochote. Mimi naamini akifika hapo atajielekeza, atajitambulisha, na baba wewe ufanye kama hujui chochote pia. Huyo ni mjukuu wako. Sawa. Basi haina shida. Swala la kufanana hilo baba, nahisi ukimuona utajua kama tumefanana au hatujafanana. Lakini naamini kabisa mwanamume yoyote huwa kwa mtoto wake huwa akosi chembechembe zote za kufanana. Kama hatujafanana na nywele, basi hata masikio basi baba. Sawa. Ila tutaendelea kuwasiliana. Naye Kiumbani ana namba zako za simu amepatiwa na mama yake. Kwa hiyo atakupigia. Ila wewe usimpigie. Jifanye kama hujui chochote baba. Sawa babangu. Nakupenda sana. Ulinitunza baba. Na mimi nataka nimtunze mwanangu. Nakumbuka usia wako. Uliniambia nisije nikapoteza damu yangu. Na ndio maana nimeamua kuwatafuta watoto wangu wote baba. Asante babangu. Nakupenda.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Kaka, kwa sababu lengo letu ilikuwa ni kuanzisha biashara, kwangu mimi nilikuwa naona tungefungua duka la nguo.
Ni sawa unachokisema, lakini tungefanya mpango tupate na nyumba, maana kwa hapa mjini ukipata sehemu ya kulala ni jambo muhimu sana.
Lakini sasa hapo si mpaka diba mdogo Kapongo awepo ili atuambie nyumba ambaye ina vitu ndani ni shingapi na ambaye haina vitu ndani ni shingapi, na kama alivyompa majibu mama.
Kwa sasa hivi natakiwa tuorodheshe kila kitu, alafu baada ya kuorodhesha tumpelekee Roko akapitie, alafu baada ya hapo tutampelekea ba mdogo Kapongo. Najua akienda kuangalia atajua kuwa wasomi tumeandika.
Ila sasa hapa kwenye duka hapa mimi nilikuwa naona tupaache kwanza, tuangalie kwanza nyumba. Ila tuachane kwanza na nyumba, kwa sababu hii nyumba mpaka diba mdogo Kapongo awepo. Sasa hapa kwenye duka hapa tutampelekea Roko ila akaangalia kila kitu kama kipo sawa. Hapa inabidi tuangalie cha kwanza frame, nguo tunazoenda kuzinunua za aina gani, si umeshanielewa? Tunaleta mzigo kila baada labda ya wiki, labda ya mwezi. Kwa hiyo inabidi tuweke kila kitu hapa.
Alafu kingine anachokiona tungejaza pia na viatu. Unajua katika biashara ya nguo tukiweka na viatu inakuwa ina mechi sana.
Sasa hapo ndo umeweza sasa. Kwa mfano tukiamua kuchukua labda mashati, tuchukue labda kateni nzima, si ndivyo? Sawa.
Kapongo, ishia hapo hapo, sitaki uingie ndani kwangu. Hivi Kapongo, ndugu yangu, rafiki yangu, ulivyoumbwa wewe, usoni mwako na machoni mwako umeumbiwa mshipa wa aibu au mshipa wa adabu au huna kabisa? Ha? Kapongo, mwanao kachukua mke wangu, hatujakaa tukatulia tukajua kwamba tunalimaliza vipi, na wewe ukaja ukachukua familia nzima ukaihamishia kwako. Sijajadili kamaliza. Leo hii umekuja nyumbani kwangu kupeleleza kwamba hapa nimechukua chuma kipya au naishi na nani, labda si ndio maana yako?
Hivi Mzee Shah, kwa nini upende kujifunza jambo? Na kwa nini unapenda kurudia maneno? Mzee Shah, umekuwa ni mtu wa ajabu. Yaani wewe ni mtu mzima, lakini kuna wakati nashindwa kukuelewa. Unakuwa mwili unapungua akili, au unakuwa akili unapungua mwili? Unachoongea hapa kama ni wivu tu. Kinachokuuma wewe, mimi kukaa na watoto wako. Na kukaa na watoto wako sio kosa. Mimi nakusaidia wewe kama rafiki yangu. Alafu usipende kuwachukia watoto wako. Yaani una roho ngumu kama chuma. Yaani kiasi kwamba hata mtu ambaye anakusaidia familia yako unaenda unamchukia. Eti leo mimi kunizuia nisimame hapa mlangoni siingie ndani kwako. Eti unakaa unasema eti umeleta chuma kipya. Kwa chuma kipi? Kwa akili ipi uliokuwa nayo wewe ya kulea familia? Sasa basi, leta iko chuma kipya, kizalishe mtoto, shindwa kulea, alafu sisi tutakulelea.
Tulia hapo hapo. Labda tu nikueleze kitu kimoja Kapongo. Unajua mtu ambaye alikuwa ni mtu wako hata kama mmeachana naye, lakini ukiona mtu mwingine anamchukua, alafu hasa hasa ukiangalia unakuta ni mtu wa karibu yako, lazima utakuwa na tafsiri mbaya kwamba hivi wameanzia hapo au walikuwa wote siku zote. Au labda tu nifafanulie ndugu yangu kwamba labda na wale watoto mimi nimedanganywa, huenda ni wanao uliowazaa, kwa sababu umelishupalia kuliko hata mimi mwenyewe. Kapongo, labda tu nikuulize, hivi yule mwanamke nisingemwoa ungemjua wapi? Maana na hakika kabisa kwamba umemjua kupitia mimi.
Mzee Shah, na kutazama mara mbili na mimi nitazame mara mbili. Hicho unachozungumza kama nikiamua kukifanya naweza kufanya. Ila mke wako mimi namheshimu kama shemeji yangu. Kama nikiamua kufanya hata sasa hivi, kwa kuwa yupo nyumbani kwangu, lakini hisia zako zisikupeleke huko unapokwenda. Namsaidia kama shemeji yangu. Nisikize Mzee Shah, nikiamua mke wako aondoke nyumbani kwangu, hiyo inawezekana, ila watoto wako sitoweza kuwafukuza, kwa sababu utajiri wa maskini siku zote ni watoto. Sasa wewe unalingia mali unasahau watoto, ila watoto wako wanaweza kukusaidia kama walivyokusaidia awali. Au leo umesahau kama ndio wale walikuwekea damu wewe? Mzee Shah, kuwa na kumbukumbu, wale ni watoto wako, kama siwezi kuwafukuza nyumbani kwangu. Urafiki wangu na wakwako umekuwa kama ndugu, ila wewe unataka kunifanya mimi kama adui yako.
Naweza nikakueleza pa kufikiria kwamba anaimba mashairi, lakini sivyo. Ninachotaka kukuambia ni hivi, Wewe usijiite rafiki kwa sababu machoni rafiki, lakini moyoni wewe ni mnafiki. Hapa umekuja kunidhihaki na hili silitaki kwa sababu sio haki. Kwanza kabisa, kuanzia sasa hivi nakuomba uondoke kwa sababu nimeshaleta goma jipya. Alafu mimi najua kulima mwenyewe na kuvuna, sio wewe unayesubiri tulime alafu uje kuvuna.
Lete chuma kipya. Lete chuma kipya. Sisi ni udongo wa zamani, tutasaidia kulea familia zako.
Max, nashukuru sana. Wewe ni rafiki bora kwangu mimi. Yaani kama umeweza kutoa mguu wako na kumtafuta Chibu kuweza kumuuliza masuala ambayo yalikuwa yanaendelea, wewe ni rafiki bora kwangu.
Ni kweli ilinibidi nimfuate Chibu nimuulize, ila kama umesema mama yako amesema uende, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Pia mimi nakutakia safari njema rafiki yangu. Pia naomba urafiki wetu udumu, na asante kwa kunithamini hadi umeamua kuja kuniaga.
Maxi, usijali ndugu yangu. Wewe kwangu mimi sio la kuuliza hilo swala. Mimi na wewe tuko bega kwa bega. Yaani nilikuwa natamani tuende wote. Yaani tunaanza kumuona baba yangu mimi, tunamuona kwa pamoja. Lakini kwa sababu uchumi tu ndio hivyo uruhusu, sio mbaya. Acha mimi niende, afu tutaongea ndugu yangu. Ili mradi simu ziwe hewani tu. Lakini yaani nikikutana na baba yangu, asee, huwa nitawavimbia wale watu ambao walikuwa wananiona kama sina baba. Yaani ujue kwako wewe huwezi kuona umuhimu mkubwa sana kwa sababu babako unamuona, mamako unamuona. Ila mimi naona umuhimu kwa sababu siwaoni hawa wazazi wote kwa pamoja. Sijui unanielewa ndugu yangu? Ndio kama hivyo.
Najua unatamani sana kumuona babako kwa sababu hujawahi kumuona. Ila tumombe Mungu kutane na baba bora na sio bora baba.
Maxi, yaani awe babako awe mamako, hata kama ni chizi, lakini ameshakuwa nani? Ameshakuwa mama yako au ameshakuwa baba yako. Si unanielewa? Mimi nimkuta anakunywa pombe, anavuta sigara, lakini furaha yangu mimi kuona yule ni baba yangu. Si umeelewa? Hapa naita baba, hapa naita mama. Kwangu mimi ni furaha tosha. Yaani hata kama nisipomuona baba yangu, lakini kafika sehemu ambaye kitovu cha baba yangu kilidondokea pale. Kwangu mimi ni alhamdulillah. Alafu sasa naenda kufika sehemu ambayo baba yangu amezaliwa, kuna babu zangu, kuna mizimu yote iko pale na baraka zote naenda kuzipata pale. Ase, ili jambo nilikuwa natamani kwa muda mrefu sana. Sema nilikuwa siwezi kumforce mama yangu kwa sababu kutokana na uwezo wa upeo wangu na kutokana na nguvu ambayo ninayo. Lakini kwa sasa hivi nimeshakuwa na maamuzi binafsi, naweza nikayafanya.
Sawa, ila mimi nakutakia tu safari njema.
Sawa ndugu yangu, nimeshinda salama.
Nilikuwa nikiangalia watoto wakicheza, baba zao mabegani wangu sioni hata kivuli chake.
Basi poa ndugu yangu.
Nikimuuliza mama, macho yanajaa machozi, anasema mtoto wangu subiri, lakini subira inanivunja ndani. Kila sherehe, shule,
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kunieleza vifaa feki.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa. Hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.
Roku, yaani katika mtu ambaye sitokuja kujutia kukutana naye katika maisha yangu ni wewe. Ujue umetupa ushauri mzuri sana, maana tulikuwa tuna hela alafu tujui tunazipeleka wapi. Kiukweli huu ushauri wako wa kwamba tuongeze pale chumba ni mzuri sana, na pia nawaombeni hii iwe kama surprise, asijue mama wala ba mdogo. Na pia kila kitu tumeshaorozesha hapa.
Yeah. Labda niwatoe hofu tu. Mkiwa na mimi kila kitu kitaenda sawa. Ila tuombe uzima tu. Na nimeangalia hapa vitu ambavyo mmeviorodhesha, kiukweli viko vizuri, mna idea nzuri sana. Lakini je, mna utaalamu na hivyo vitu ambavyo mnataka kuvifanya? Msije mkawa mnataka kuchezea fedha tu. Kwa maana mimi ninavyojua, ukitaka kuanzisha biashara yoyote ni lazima ufike sehemu husika na uangalie ni kitu gani ambacho wanauaba nacho ili ndio upeleke bidhaa. Nafikiri hiyo ndio hatua ya kwanza.
Kuhusu swala hilo hapo, anafuatilia Bamdogo Kapongo pia na sisi, lakini alichokuwa ametuambia kwamba tubuni biashara afu tumpelekee atatushauri. Na sisi tukasema tukuletee wewe kama mwalimu wetu, uje uangalie kama tumeandika vizuri na biashara tulioibuni ni nzuri, ili hata kama kuna kitu cha kupunguza na cha kuongeza uweze kutushauri. Na kama ulivyosema, tumeshafika sehemu husika, tukaangalia mazingira jinsi yalivyo, tumekagua maduka ya nguo sio mengi sana. Kwa hiyo nadhani hata sisi tukiweka duka la nguo pale itakuwa ni vizuri sana.
Sawa, idea yenu iko vizuri, ila cha kuwashauri tu, msije mkaacha kujiendeleza na elimu yenu, kwa sababu biashara yoyote ambayo utataka kuifanya lazima uwe na elimu, kwa sababu unaweza kukutana na wateja tofauti tofauti. Kwa hiyo unatakiwa ujue mahesabu na vitu vingine kadhalika. Nafikiri hiyo ndio njia sahihi ambayo itaweza kuwasaidia nyie.
Kwenye hili hapa mimi nakuahidi sitokuangusha kabisa yani. Maana yani sijui biashara tungeifanyaje afu tujui kusoma. Kiukweli tunashukuru sana. Maana mimi nilivyokuwa najua nini nimemaliza, kumbe kuna vitu vingi sana nilikuwa sivifahamu. Roku, sio kwamba eti shida yetu ndio imeisha, bado tunakutegemea sana, kwa sababu wewe una elimu kubwa sana. Anaweza hata akaja mteja mzungu pale dukani, sisi tutashindwa hata tunazungumza naye nini, lakini wewe umesoma, unaweza hata ukaongea naye.
Basi sawa, mimi nipo pamoja na nyie na kila kitu kitaenda sawa, wala msiwaze.
Nilikuwa peke yangu, dunia inanipita. Watu wengi waliniona hawakunijali hata. Nilipoanguka chini walicheka wakapita.
Shikeni hili daftari na mlitunze, maana mali bila daftari hupotea bila habari.
Hili daftari nitalitunza kama kumbukumbu yetu, maana kuna leo na kesho, siku hazifanani bana, unaweza hata ukaondoka. Hii ndio itakuwa kumbukumbu yetu baina ya sisi na wewe.
Unganika, kila nikilia wewe upo, kila nikicheka wewe upo. Katika giza wewe taa, katika dhoruba wewe ngao. Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe, anayenipenda bila faida, anayenisimamia hadi mwisho. Niwaulize.
Basi naomba hili lisirudie. Naomba hili lisirudie. Kwa sababu Sio kwamba mimi ninapoagiza kitu unichukulie kama vile mtangazaji wa taarifa ya habari au mtangaza matangazo ya vifo, kwa sababu tumekubaliana kwamba wewe ndio kamalize kazi. Cha kushangaza ni kwamba mpaka sasa hivi kazi hujamaliza. Alafu kibaya zaidi, mtu mwenyewe ambaye nilikutuma kwamba ukamalize amekuja mpaka nyumbani kwangu kuja kunitambia kama vile simuwezi.
Bosi, kazi tumeanza jana tu. Tupe muda kidogo, kila kitu kitaenda sawa kama kilivyopangwa.
Mnapenda sana kuahidi na ahadi zenu hamtekelezi, ila kwa hili naomba lifanywe haraka na isiwe hadithi.
Sawa bosi, hilo ondoa shaka, si tuko upande wako. Na kingine, issue kama hii kwetu ni issue ndogo sana, ni kama kumsukuma mlevi.
Sawa.
Sometimes ukimya unaongea.
Chibu, hivi unajua Chibu kama ulinikera sana. Unajua imefikia wakati mpaka natamani sikuamini kwa chochote. Kitu tuliongea mimi na wewe, leo hii ukaja ukamwambia kaka yako. Hivi unakuwa unatengeneza kitu kikubwa sana. Kikweli ulinikwaza, yani ulinikwaza kupitiliza. Ulinikwaza kiasi kwamba mpaka nashindwa jinsi ya kujizuia. Hivi ni kwa nini ulishindwa kutunza siri wewe?
Mama, mimi nampenda sana kaka na nilikuwa najisikia uchungu kwa kile anachokipitia. Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa nashindwa kujizuia, lakini mama, naomba unisamehe.
Chibu, hivi unavyofikiria mimi Kiumbani simpende? Nampenda sana mwanangu, na ndio maana natumia akili nyingi kumwelewesha ili asiumie. Ulichokifanya wewe sio upendo, bali ni kumuumiza na kumjengea katika kichwa chake kwamba sisi kuna kitu waga tunamzungumzia mimi na wewe kuhusiana na baba yake. Sasa uone hilo kama ni kosa? Alafu mwanangu, wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa uwe sometime una mikazo. Hicho unachokifanya ni utoto na ni ujinga.
Sawa mama, nimekuelewa na sitorudia tena kosa. Naomba unisamehe sana mama.
Sawa, ila naomba iwe mwanzo na mwisho. Pia unapotaka kuongea neno lako uwe unaangalia mtu yupo katika attention gani. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Sometimes ukimya unaongea kuliko sauti. Baba pia ni binadamu.
Ndio. Mimi nilichokuwa nauliza ni hivi, umeniaga kwamba unaenda kuangalia mwanao lakini mpaka sasa hivi hujarudi. Vipi, ikoje hii? Nini? Aha. Siku hizi sio masuala ya kusema nauli. Na hata kama kusema sio kwangu. Sema uko wapi nikufuate. Vipi? Au umeenda kwenye watu wako huko unadanganya, si ndio? Nitaamini vipi? Basi sawa, nakuja. Yaani anamfanya mtu mpaka nadhani vibaya mpaka apate dhambi bure. Maana nahisi kwamba labda huenda kakutana na Kapongo na mwanae. Maana wale wanavyojua kunusa kizuri kisiwapite.
Mlichonitia nini? Kingu, Mpinga.
Mimi naomba nikaendelee kupika, maana vikao vyenu kila siku nyinyi watoto haviishi, na mimi huko natakiwa kupika.
Mama, tulichokuitia hapa ni kuhusiana na hii orodha hapa. Hapa tumeorodhesha kila kitu. Sasa sijui utaelewa kweli.
Hebu bakini na hilo daftari lenu. Nyinyi kusoma hamjui, kuandika hamjui. Alafu leo hii eti mnasema eti tumeorodhesha vitu. Mmeorodhesha kitu gani? Nyinyi hivi mnaleta masiara kwenye vitu vya serious? Eh?
Mama, usiwe unapenda ukariri kila kitu. Unajua kila siku zinavyozidi kwenda maisha yanabadilika. Wewe cha kufanya hapa, chukua daftari mpelekee Bamdogo Kapongo akaangalie. Hata yeye ndo atajua kwamba tumeandika upumbavu au uwerevu.
Yaani tatizo lako wewe mama, uaminifu wako kwetu umeshauvunja kabisa. Alafu pia mama, kitu ambacho ukijui, ujinga ni wakati wa kwenda, sio wakati wa kurudi. Yaani sasa hivi ABC zimeshaanza kukaa kichwani. Si umeshaelewa mama? Ila tunakupenda sana mama yetu.
Sio hivyo watoto wangu. Hata mimi mwenyewe mama yenu ninawapenda sana tena mno. Ndio maana mnaniona mimi kila itwapo leo ninapambana kwa ajili yenu ili kusudi muwe na maisha bora. Sijui mmenielewa watoto wangu. Ninawapenda sana sana. Ninatamani mjue jinsi moyo wangu ulivyojaa upendo juu yenu nyinyi watoto wangu.
Tuachane na hayo sasa. Hapa cha kufanya, chukua daftari mpelekee Bamdogo Kapongo akaangalie. Alafu yeye ndo atatushauri kwamba kama kuna sehemu tulipokosea, yeye ndo ataweza kuturekebisha.
Haya, shika.
Haya sawa. Wasomi wangu.
Jitetea, sitaki vita ya damu.
Yaani kaka, sasa hapa mambo yanaenda kuwa poa kabisa. Yaani utajiri ndo unavyokujaga sasa, ni taratibu, hatua kwa hatua. Sio unashangaa tu mtu ghafla vu kawa tajiri. Yaani tumetoka kwenye makopo tunaenda kuuza duka la nguo. Si umeelewa? Afu tunachokisubiri hapa, ba mdogo tuwapitishe tiki.
Na kishalipitisha hilo, ninachokiomba inatakiwa tuwe serious sana na biashara. Hakuna kucheka na mtu anavyokuja katika biashara yetu. Akitaka kutuzoea lazima tupande naye juu. Alafu inabidi tujitahidi sana kusoma kama mwalimu alivyosema. Tunajua tena hii biashara.
Kwenye masomo hakuna shida. Sema tatizo la kuja kwako. Wewe ndio unajifanya una huruma huruma sana.
Usijali mdogo wangu kuhusu ile hapo. Na kuahidi nitakuwa fresh katika hili.
Sawa, sio mteja anakuja pale unaanza kumpa nguo tena.
Una maswali mengi kichwani, hivi unapitia maisha gani wakati baba yako yupo shairani?
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kunieleza vifaa fake.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa. Hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.